Shilingi ngapi?
Wewe si kwa kuwa bi mkubwa nini? Na tunakuelewa. Eti hiyo mitatu tu hapo.
Ah. Tatu.
Sio unashtuka nini? Mbona vitu simple? Weka mitatu hiyo mimi nisepe na kijiji.
Fanya kitu kimoja.
Hivyo mbona vitu simple kwako wewe bi mkubwa unacheza vikoba wewe?
Kwenye hiyo tatu hiyo natoa 100 ya kukuzaa, natoa 100 ya kukulea mpaka ulipofikia hapo.
Aha.
Yaani natoa hela za nepi, hela sijui za sabuni, za poda, sijui za nini. Hapo kwenye 100 iliyobaki hiyo natoa 50 kwa kukupa maarifa yangu. Yaani mimi si ndo mwalimu wako? Sasa ile elimu niliyoitoa ya kukufanya wewe mpaka ukawa hivyo, shilingi 50,000, maana sijawahi kukuchaji hata siku moja. Alafu 50 ndo tunamaliza hapo.
Hii ni biashara ya kimajuani.
Eh?
Bora nikapiga biashara watu wengine.
Ah.
Bwana, siku hizi unafeli sana bi mkubwa. Yaani siku hizi unafeli michongo mingi na utakosa vitu vizuri mimi nakwambia.
Kwa hiyo 50 hutaki?
Ah, chukua 50.
Haya, nenda kawauzie huko.
Sasa unanipa 50 mimi naishije? Na wakati kuna washikaji wengine kuna natakiwa nikawape. Mimi napata faida wapi?
Kawauzie.
Basi baridi lete hiyo 50. Ila uongeze hata 10 hapo.
Ah, sina 10 wala nini. Mimi kama Mchaga.
Alete hiyo. Shilingi 5,000 za
Haina shida. Hapa utaniunganisha mambo ya WhatsApp, Insta, sijui Twitter nini, nianze na mimi kuwepo duniani. Tulia hapo wewe. Tulia dafa wapepeta. Mtoto mwenyewe, mtoto mwenye akili, umelisi akili ya babu yako wewe.
Lete hiyo hela. Sifa mwanamke ni kupika vizuri.
Vipi?
Kuna shamba shamba fulani hivi, kumbe nilivyokuwa napiga ule mzigo ameniona.
Eh?
Eh, ndo ameniamshia popo mwacho alivyoniumiza kama hivi sasa.
Wapi wewe? Wakuona?
Ameniona. Wameniumiza hivi nini sasa? Ni wakuda fulani tu hivyo wamenikuta huko ndicho wamening'ang'ania, wanasema niwape cha juu, nimewapa lakini bado hawataki kuelewa.
Mama, Mungu wangu.
Wameniona kule yani.
Wamekuja.
Wameniumiza kinoma yani.
Mama.
Ona sasa.
Mungu wangu. Mama.
Oh, hapo